Ebana, ni mara baada tu ya siku kadhaa baada ya msanii wa kizazi kipya anamzungumzia Rajabu Abdulkahali kuwa ameachia jams mbili kwa maana ya mega hit mbili, nazungumzia nyimbo ya Ameloa pamoja na nyimbo ya Nitaubeba. Na sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo ameweza kuviweka wazi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ujio wa Ameloa Remix, lakini pia ni nani ambaye atashirikishwa humo ndani. Kazi yangu waga ni ile ile tu kuweza kukuletea zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea maoni yako yakihusika kwenye comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. Sasa kabla hujaweza kwenda mbali, nimejaribu kupita kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize, nikawa naangalia ngoma ya Ameloa ambayo imeachiwa siku moja iliyopita, ni takriban viewers 275,000 huku kumaliza siku, I mean ikiwa imekaa namba 4 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Likes 15,000 zimeweza kuidondokea ngoma hiyo, huku ikiwa imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ina zaidi ya subscribers 300,400, huku comments zaidi ya 2,300 zimeweza kuhusika kwenye ngoma hiyo. Na hiyo ni ngoma ya Nitaubeba. Ngoma ya Ameloa imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube, lakini viewers zaidi ya 211,000 zimeweza kuhusika. Imekaa namba 15 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, ina likes 11,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers 300,400,000, lakini pia comments zaidi ya 1,300 pia zimeweza kuhusika kudondoka kwenye comment section ya ngoma hiyo. Unaweza kuona vile ambavyo ngoma zote zimekuwa na mapokezi makubwa toka ziachiwe, na watu wengi wamekuwa wakizidi kuzizungumzia na kujisnap wakiimba na kucheza ngoma hizo. Unaweza kuona vile ambavyo zimekuwa na mapokezi makubwa, most especially ngoma ya Ameloa, huku ikiwa ni siku moja baada ya Harmonize kuwa amethibitisha kwamba ameenda kanisani pamoja na Kajala, lakini Kajala ameweza kwenda mbali na kusema kwamba yeye yuko tayari pia kubadilisha dini, lakini si tu kubadilisha dini, Kajala anasema yuko tayari pia kubadilisha kabila. Tunafahamu kabisa kabila Ojila mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, kabila lake Oji ni Msukuma. Lakini pia tunafahamu kabila la Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kabila lake ni Makonde. Sasa Kajala anakuambia kwamba yuko tayari kubadili dini kwa maana ya kutoka kuwa Msukuma mpaka kuwa Makonde na maisha mengine kuweza kuendelea baada ya hapo. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni mwaka tatu ambao ameweza kujitoa mwanga kwa ajili ya penzi lake pamoja na mtu mzima Harmonize. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen baada ya mtu mzima Kajala Masanja kuwa ametangaza kwamba hatabadili tu dini, lakini pia ataweza kubadili mpaka kabila kutoka kuwa Msukuma mpaka kuja kuwa Makonde kwa kumpenda Harmonize. Ameweza kuthibitisha hilo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mwanadada Kajala, ambapo ameposti post ambayo imeandikwa kwamba kwa jinsi ninavyompenda nitabadili mpaka kabila, sio tu dini. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni mwaka tatu ambao ameweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya penzi lake pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkahali, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Unaweza kuona the way ambavyo ni mwaka tatu ambao ameweza kujitolea kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha penzi lao linaweza kudumu, kutokana kwamba ni moja kati ya penzi ambalo limeweza kukutana na mishale mingi. Hapo mwanzoni watu wengi waliweza kuwaponda na kusema kwamba ni watu ambao pengine hawastahili kuwa wote, ni watu wengine ambao pengine haistahili kuwa kapo na kuweza kupewa zile hadhi za kapo hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Watu waliweza kuzungumza maneno mengi kuhusiana na kapo hiyo, lakini pengine sasa hivi imekuwa ni kapo ya kuigwa kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wanavifanya na ile historia ambayo waliweza kupitia. Sasa mapema leo kunazo picha nyingi ambazo zina trend kinoma noma zikiwaonyesha RayVanny, Vanny Boy, Toi la Kichina, wengi tukimfahamu kama Raymond Mwakyusa, moja kati ya vijana ambao tayari ameshaweka wazi kumeguka kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi. Sasa kwa hichi ambacho kinazidi kutrend kinoma noma this time around ambacho kinamhusisha RayVanny na Harmonize, pengine watu wengi kwenye comment section za huko kwenye mitandao ya kijamii most especially Instagram wameweza kuweka wazi kwamba ni watu ambao pengine wako studio sasa hivi na wanazidi kufanya mambo yao yaweze kwenda sawa, wanazidi kuweka sawa. Ngoma pengine itakuwa ni Ameloa Remix. Tunafahamu kati ya Ameloa pamoja na Nitaubeba, moja kati ya ngoma ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa ni ngoma ya Ameloa, na kila mtu pia amekuwa akisupport na kusema kwamba ni ngoma kali na imeweza kupata mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki wa game ya muziki wa Bongo Flava hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. So let us wait and see tuone ambayo kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea pengine wakiweza kurudi studio kama ambavyo walirudi wakiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, pengine wataweza kuachia ngoma kali kama ambavyo waliweza kuachia Palanawe, na Palanawe ni moja kati ya mega hit kuwahi kupatikana ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava kutokana kwamba ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imesukua vizuri, production ilikuwa poa, lakini when it comes to music video pia ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa lit sana. Kwa hiyo unaweza kuona ambavyo wakirudi studio kutengeneza Ameloa remix itakuwa kweli imekuwa ni bonge la jam, na pengine ikaja ikawa golden hit au mega hit kutoka hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kumake headline pia katika mitandao ya kijamii kikihusisha binti ambayo yuko sandi chini ya lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia Zuhura Kopa, wengi tukimfahamu kama Zuchu. Ni ile issue ambayo inamhusu pamoja na Ustaz Juma na Musoma, kutokana na yale maneno ambayo ameweza kuzungumziwa yakimuhusu yeye pamoja na mama yake. Hasa kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako mtazamaji wa channel yetu Elly Media, nategemea maoni yako yakihusika kwa comment section, tutakomentisha like nobody's business, na nategemea kushare kazi zetu pia, itakuwa ni wakati ambao umetisha like nobody's business. Don't get it twisted, I think you already know what it is. Ndio watu ambao tumekuwa tukirelease zile information zote ambazo zimekuwa ni pure kutokea hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu wote kutoka ndani ya mipaka ya 256 Uganda, mmekuwa ni watu ambao mko na show love, lakini wanetu kutoka Kenya pia mmekuwa mna show love kwa comment section, mnatisha like nobody's business. Lakini pia wanetu kutoka pande tofauti tofauti mmekuwa mnatusupport kwa kile kitu ambacho tumekuwa tunakifanya. Ni kitu ambacho kinatufanya sisi tukawa more energetic and motivated to our job na kuleta yale maonyama yote makali, yale mastofunga yote makali ambao mnakuwa na deserve kuyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media. Na sisi kazi yetu imekuwa ni ile ile tu ya kukuletea zile taarifa zote ambazo umekuwa unastahili kuzipata. I think you already know what it is. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Utakuwa ni wakati wetu ambao mmeweza kutisha na kuumiza kinoma noma, na nipende kutoa shout out kwa watu wote ambao mmekuwa mna show love. What you get to know, I got no more words to say, but I can say is thank you for each and everything. Na ukiwa na maoni yako utanidropishia kwa comment section. Don't get it twisted. I think you already know what it is. Na sign out. Boom shakara.